Nadhani katika mambo ambayo tunaweza tukasema kwamba tumeyafanya katika bunge hili la 11 ni pamoja na mswada huu, kwa sababu ni mswada ambao una mabadiliko makubwa sana ambayo tunakwenda kuyafanya katika mfumo mzima wa hifadhi ya jamii ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo moja la jumla ambalo ningependa nilizungumze ni kwamba hapa tumekaa tunazungumzia jambo la 9% tu ya workforce ya Tanzania, kwa sababu mfumo wetu wa hifadhi ya jamii katika nchi yetu unagusia watu tu ambao wameajiriwa katika sekta rasmi, ambao ni watu 2,100,000, 700,000 walioajiriwa na serikali na mashirika yake, na 1,400,000 ambao wameajiriwa na sekta binafsi. Kwa hiyo kuna haja huko siku za usoni tunakokwenda tujaribu kuona ni namna gani ambavyo tutakuwa na utekelezaji wa kisera na kisheria katika hifadhi ya jamii ili tuweze kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Leo hii napenda kutoa mfano huu sana kwa watu wa korosho. Leo hii korosho na bei nzuri sana, wananchi wamepata fedha nyingi sana, lakini kesho na kesho kutwa bei ya soko la dunia ikiporomoka, watu watalia, kwa sababu hatuna mfumo wa hifadhi ya jamii kwa wakulima ambao tungeweza kuwapa wakulima fao la bei pale ambapo bei zimekuwa zimetetereka. Kwa jambo la msingi sana ambalo lazima tulitazame, lazima tuondoke kuzungumzia 9% ya watu, tuje kuzungumzia Watanzania wengi zaidi ambao hawaguswi kabisa na skimu za hifadhi ya jamii ambazo tunazo katika nchi yetu hivi sasa. La pili ambalo napenda kulizungumzia limegusiwa kidogo na ndugu Masele, mbunge wa Shinyanga mjini, kuhusiana na SHIB, fao la matibabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sheria hii mpya kuna hiyo provision ya sickness benefit ambayo ndani ya sheria haijaelezwa inakuwa namna gani, kwa sababu ni miongoni mwa vifungu viwili ambavyo serikali inasema waziri na SSRA watavitolea ufafanuzi, wakati mafao mengine yote ndani ya sheria yamewekewa ufafanuzi wa namna gani ambavyo itatekelezwa. Lakini mwenyekiti, jambo la kustaajabisha kidogo, ukienda kwenye consequential amendments ambazo serikali inazo ndani ya mswada huu, section 97, serikali inafanya amendment ya sheria ya NSSF. Sheria ya NSSF section 21 inatoa health insurance benefit kwa wanachama wa NSSF. Sheria hii ambayo serikali inaileta hapa inaondoa health insurance benefit kwa wanachama wa NSSF. Hili ni jambo la hatari kwa sababu sasa hivi NSSF ina zaidi ya wanachama 600,000. Kwa hiyo serikali hii inaenda kutunga sheria kuwaondoa watu 600,000 kwenye takwa la kisheria la health insurance. Naelewa mkanganyiko ambao serikali imeupata kwamba inataka health insurance zote ziwe provided for na NHIF. Inaeleweka. Tunachopaswa kukifanya kwenye sheria ni kuweka provision inayosema kwamba fao hilo la health insurance litatolewa na NHIF kwa NSSF kuchukua ile michango ambayo imefanyiwa mahesabu na actuarial kwamba ni pasenti ngapi ya michango ambayo inalipia health insurance, michango ile ipelekwe NHIF. Kwa ukiwa na kadi ya NSSF, wewe ni mwanachama wa NSSF, automatically unakuwa mwanachama wa NHIF. Hii ndo njia bora zaidi ambayo serikali ilipaswa kufanywa na inapaswa kufanywa, na washauri waheshimiwa wabunge, kama amendment hii haitaletwa, tusiipitishe sheria hii, kwa sababu tunakwenda kuwaondoa watu 600,000 kutoka kwenye health insurance.
Na jambo moja tu ambalo ni vizuri pia serikali ifahamu, kufuatia hoja ambayo ndugu Bilago, mbunge wa Kakonko amezungumza kwamba tunapotunga sheria za pensheni, wale ambao tayari wako wanafaidika na sheria sasa hivi hawapaswi kufanywa kuwa worse off. Wale wapya ambao sheria inatungwa ndio wanapaswa kuendana na yale masharti mapya. Kwa ni muhimu sana jambo hili liweze kueleweka vizuri ili tusiweze kuwafanya watu wetu kuwa katika hali mbaya zaidi badala ya kuwaboresha zaidi. Jambo la mwisho na ambalo limezungumzwa kidogo na msemaji wa kambi ya upinzani, lakini ni jambo ambalo sisi kama taifa ni lazima tulifesi. Hatuna namna ya kulikwepa kama ambavyo tumelikwepa kwa miaka 4 iliyopita. Ni hiki kinachoitwa fao la kujitoa au kujitoa kwenye mafao. Huko nje vijana wengi sana wanataka fao hili liwepo, kwamba hiyo ni innovation ambayo ipo Tanzania. Inaeleweka kabisa dhamira ya serikali yoyote, dhamira ya dola yoyote ni kujenga mazingira ambayo una mfumo madhubuti wa hifadhi ya jamii, mfumo ambao hautakufanya baadaye uwe na wazee ambao hawana pensheni. Lazima ujenge hayo mazingira. Sasa serikali imekuja na innovation ya unemployment benefit. Tumeijadili sana hii kwenye kamati sana, na serikali imeongeza kifungu cha 35 kuifafanua. Lakini maelezo ambayo serikali imetupa ya kwamba wafanyakazi ambao wanatoka kwenye mafao, ambao wamekosa kazi, walipwe asilimia 33 ya mshahara kwa muda wa miezi 6. Baada ya miezi 6 fedha ile inayobakia iingie kwenye supplementary scheme. Haya ndio maelezo ambayo serikali imeeleza kwenye kamati, haijaweka kwenye sheria kama mafao mengine namna ambavyo yamefafanuliwa kwenye sheria, ila ndio maelezo ambayo tumepewa na masharti yamewekwa kwenye section 35. Mimi nadhani tulitazama ile jambo vizuri.